Kwingineko, wakazi wa Libuiywo katika kaunti ya Nandi wameandamana kulalamikia ukosefu wa madaraja. Hii ni baada ya mwanakandarasi aliyekuwa akikarabati barabara kuu kutoka eneo la Kobere kuelekea Timboroa kusitisha ujenzi wa barabara hiyo na kuwaacha wenyeji bila namna.
Tumeteseka Tinderet, tumeteseka Nandi Hills, tumenyanyaswa.
Ni kilio cha wenyeji wa Libuiywo kaunti ya Nandi. Wanasema kuwa tangu kubomolewa kwa daraja lao wamekosa huduma muhimu za usafiri.
Kusema ukweli, hii barabara tumepitia mahangaiko tangu wabomoe. Sasa ni chini ya miaka 4 na hakuna kitu inafanyika.
Tunaomba serikali hii daraja ikamilike, ndio hata sisi tupate pesa. Hata watoto ameteseka, anangojea wamama alete pesa, ameenda soko, lakini tunaenda nyumbani bure.
Tangu kubomolewa kwa daraja la Libuiywo, wakazi wanasema kuwa wanalazimika kufuata vichochoro vyenye umbali wa kilomita 15 ili kupata barabara nyingine. Hata hivyo, imewalazimu wenyeji kujitengenezea daraja la mbao ambalo ni hatari.
Tunauliza serikali kama hawawezi kujenga hii barabara hiyo daraja, watuwekee miti ndio watu wapite, kwa sababu tunazunguka 15 kilometers, tunazunguka over 20 kilometers kwenda huko. So hata watu ya matatu vile unaona magari huko wana waste pesa na iko loan, watu ya pikipiki.
Kuna daraja ambayo watu ya bodaboda wamejitengenezea, lakini watu wawili wamekufa kwa hiyo daraja kuangukia chini ndani, kwa sababu ni daraja ya bao. Sasa kuna daraja ambaye Sopetra wangetengeneza, lakini tumeteseka sana. Daraja karibu tatu ambayo tumepita, imekuwa shida imalizike. Hii daraja ambayo tuko nayo saa hii ni daraja ambaye ni mto kubwa na wamekataa kutengeneza.
Kando na shida ya daraja, wenyeji pia wanasema kuwa sehemu ya barabara iliyojengwa ni hatari, kwani ishaanza kukatika.
Kwa miaka mingi hii barabara imetengenezwa na makontrakta wengi karibu wanne.
Ukosefu wa daraja katika eneo hili limewakosesha usingizi. Hivyo basi wameomba serikali kuingilia kati angalau kuwakamua katika shida hiyo. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kamelil, kaunti ya Nandi.